Mema kwa watu wasioyastahili pengine katika wakati huo. Inawezekana nia na dhamira yako ilikuwa ni njema, lakini wema wa dhamira yako haukuonekana kwa ndugu zako. Inawezekana Mungu amesema na wewe mambo yasiyoonekana kwa macho, ambayo pengine katika masiku yajayo watu wangeweza kuyaona na kusema Mungu alituonya tangu zamani. Safari ya maisha mapya ya Yusufu ikaanza. Akapelekwa Misri, akaenda kuuzwa kule kwa Potifa, akaenda kukutana na taabu zingine. Mnafahamu simulizi ya maisha ya Yusufu alipokuwa nyumbani kwa Potifa. Mungu akamuonekania na Potifa akamwamini, akamweka juu ya miliki yake yote. Lakini shetani aliyekuwa akiwachochea ndugu zake 11 hakumwacha. Akainuka kupitia mke wa Potifa. Ndipo alipojikuta akitupwa gerezani. Ndugu zangu, tunapowaona ndugu zetu wafungwa waliovaa uniform, usiwakasirikie wala kuwaona kama watu wabaya. Sio wote walioko pale walitenda makosa. Wengine ni uwezo wao mdogo tu wa kujitetea na kujieleza uliwafanya wawe gerezani. Tawapa simulizi kidogo. Mwaka 98 nilipata kuhudhuria mahakama ya wilaya ya Kibondo kwa muda wa miaka 2 mfululizo. Na kipindi hicho nilikuta kulikuwa na kesi ya kijana mmoja mkimbizi aliyekuwa anafanya kazi kwa mkimbizi mwenzake katika kambi ya Nduta. Sasa akiwa amefanya kazi kwa miaka mingi kwa ndugu yule, amelimbikiza ujira wake kwa muda mrefu na mwajiri wake hakuwa tayari kumlipa. Alipoanza mashtaka ya kudai haki yake, yule bwana alianza mpango mbaya juu ya yule mfanyakazi, na mwisho alikamatwa na polisi kwa tuhuma ya makosa ya ubakaji. Lakini hakuwa ametenda dhambi hiyo, ilikuwa ni hila ya mwajiri wake ili apoteze yale mapato yake aliyokuwa akimdai. Yule kijana alikaa mahabusu kama miaka 2 akipambana na kesi hiyo. Sasa nini ninachotaka kusema? Sio kila tunayemuona amevaa uniform ya wafungwa kuwa ni mkosaji. Yusufu alikaa magereza, sio? Si alikaa magereza? Manake waliokuwa wanakutana naye walimuona kama tunavyowaona wafungwa wengine leo, si ni kweli? Na inawezekana walisema huyu mshenzi wacha atumikie kifungo kwa sababu ni mkosaji, si ni kweli? Lakini Mungu alikuwa pamoja na Yusufu gerezani. Lakini Yusufu anakwenda gerezani kwa sababu alitaka kuwashirikisha neema ile ndugu zake. Lakini kwa neema hiyo ikampeleka Yusufu katika maisha ya ugeni. Hata sisi leo tunayo ya kujifunza katika kisa hiki. Wakati fulani kuna watu watachukiwa kwa sababu ya sauti zao walizonazo. Inawezekana wewe ni soloristi katika waimbaji. Mwalimu atakapotunga wimbo utatamani kuwa soloristi katika kuongoza kwaya yenu. Ndugu zako watasema huyu naye anajifanya kimbelembele, tafikiri yeye anajua kuimba tu peke yake. Inawezekana Mungu atakupa karama ya ualimu, utatufunulia mambo magumu tusiyoyaweza. Tutakuinukia na kukuambia unajifanya mtakatifu sana. Inawezekana utaleta mipango yako mizuri ya familia yako, kwamba kwa kweli mimi na familia yangu tunajipanga mwaka huu, kwa neema ya Mungu nimepanga kufanya jambo moja mbili tatu. Watu watasema huyu naye anajivuna. Wewe ukifikiri ndugu zako watafurahi, watakutia moyo, watakupa maarifa yanayopungua katika maarifa ulio nayo, lakini wakitoka hapo watakufanya kuwa adui yao.
Yako mambo mengi ya kujifunza katika kitabu hiki kilichoandikwa Kisa cha Ukombozi sura ya 14. Kwa sababu hili ni darasa na ninahitaji sasa tujadiliane. Nitasoma mambo machache alafu nitarudi kwa mwenyekiti ili tuende katika mjadala wa somo la leo kwamba tunajifunza nini. Mwandishi akinukuu kitabu cha Mwanzo sura ya 37, 39, 41 na 48 anatuandikia yafuatayo kuhusu familia ya Yusufu. Anasema Yusufu alisikiliza maagizo ya babaye na kumcha Bwana. Alikuwa mtiifu zaidi kwa mafundisho mema ya babaye kuliko yeyote miongoni mwa ndugu zake. Alithamini mafundisho yake na akiwa na uadilifu wa moyo alipenda kumtii Mungu. Alihuzunishwa na mwenendo mbaya wa baadhi ya nduguze, na kwa upole aliwasihi wafuate mwelekeo wa haki na kuacha matendo yao ya udhalimu. Hili liliwakasirisha tu zaidi. Hili liliwakasirisha tu zaidi dhidi yake. Chuki yake dhidi ya dhambi ilikuwa ni namna ambayo isingeweza kuvumiliwa kuwaona nduguze wakimtenda Mungu dhambi. Alimwambia babaye jambo hilo akitarajia kwamba mamlaka yake yangewarekebisha. Kufichuliwa huku kwa makosa yao kuliwakasirisha ndugu zake dhidi yake. Walikuwa wametazama upendo wa dhati wa baba yao kwa Yusufu, nao walimwonea husuda. Husuda yao iligeuka kuwa chuki na hatimaye yakawa mauaji. Malaika wa Mungu alimwelekeza Yusufu katika ndoto ambazo bila utambuzi alisimulia kwa ndugu zake. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu uliondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zangu wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikainama. Zikainama. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hadi nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi lile neno. Maneno haya alikuwa akiyapeleka kwa ndugu zake akiamini watatafakari, yatawafurahisha, lakini badala yake yalileta shida. Usiweke lulu mbele ya nguruwe, watazikanyaga na kisha watageuka kukulalua. Kanisa hili linajua kila mmoja na mipango yake mizuri ya kiroho na ya kimwili. Lazima tujifunze kuhifadhi mambo yetu katika vifua vyetu. Usipende kuweka kila jambo mbele ya kila mtu. Sio kila mtu atafurahia kile unachokifurahia. Na kwa jambo hilo jema, ndugu Watageuka na watakuwa adui zako. Wakati Kristo anawaambia wanafunzi, alikuwa anajua matokeo ya ukweli ukiwekwa mbele za watu. Upinzani ulio katika kanisa la Mungu mara nyingi hautoki nje, unatoka katika kanisa la nani? Anajifanya wa kiroho sana. Ina maana yeye ndiye anaelewaga peke yake, watu wengine wanajivuna. Lakini tusisahau Ibilisi hutenda kupitia watu, tena wakati fulani watu wa karibu yetu. Anaweza kuwa ni ndugu yako wa damu, anaweza kuwa ni ndugu yako wa kiroho, na akasimama kama adui. Mwenyekiti, kwa sababu hili ni somo na tuna ukomo wa muda, ni saa 4 sasa na dakika 5, tumebakiza dakika 40. Ningependa kurudisha nafasi hii kwa mwenyekiti, angalau katika dakika 40 zilizobaki tuweze kujadiliana katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 6 na kitabu cha Mwanzo sura ya 37, maisha ya Yusufu. Kosa la Yusufu lilikuwa ni nini? Uzembe alioufanya ni upi na ulimgharimu nini? Na tunajifunza nini katika hicho alichokifanya? Mwenyekiti, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Tunajifunza juu ya kisa cha Yusufu na ndugu zake, na mwalimu ametuelekeza namna ambavyo wema wa Yusufu ulivyomfanya mpaka mwisho wa siku akaishia gerezani. Kasema mwalimu, wakati mwingine si kwamba unaweza ukapatwa na mabaya kwa sababu umekosea, lakini unaweza ukapatwa na mabaya kwa sababu tu umesema ukweli. Sasa katika somo la mwalimu tulikuwa pamoja na naamini tulikuwa na usikivu mzuri. Nitakaribisha watu ambao watakuwa na nyongeza, watu wenye nyongeza. Baada ya hapo tutakaribisha watu wenye maswali pia. Mtu ambaye ana nyongeza katika somo letu, mtu wa namna hiyo nitamkaribisha kwanza, baada ya hapo maswali, nyongeza. Mtu ambaye ana cha kuongezea katika somo letu. Bwana ni mwema na wakati wote. Hakuna nyongeza. Maswali? Karibu.
Nitakuwa na swali ambalo ninaliona kama liko ndani ya somo, lakini kama litakuwa nje ya somo nitarekebishwa. Katika somo la mwalimu ambapo amenukuu kitabu cha Mathayo, neno lile na fungu lile linasema msiwape mbwa kilicho kitakatifu. Katika fungu lile nimelielewa kwa sehemu, hususan pale alipotupeleka kwenye mfano wa Yusufu, namna alivyowapatia taarifa za kweli, lakini taarifa zile zikageuka kuwa mwiba kwake. Nimejifunza kitu pale kwamba unaweza ukaleta neno la kweli kwa ndugu, hata kama ingekuwa ni neno la Mungu na andiko takatifu la Mungu, lakini lile andiko lisiwe kitu kwa ndugu, au ushauri usiwe kitu kwa ndugu, lakini ule ushauri ukatengeneza chuki zaidi ambayo itakutabisha katika maisha yajayo ya kwako. Sasa mimi nina swali ambalo ni linafaa.